Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni hatua kubwa ambayo ni ya kupongeza. Lakini katika muswada ule kifungu cha 10(1) kimeweka mwenyekiti na makamu kutopita kwenye ushindani. Hii kwenye uandishi wa sheria italeta mazingira ya kutengeneza tume iwe na tume A na tume B, hadhi za makamishna, kwa sababu kiutaratibu tume yoyote ile wajumbe wote wa tume wako sawa, isipokuwa tu yule mwenyekiti na makamu wana majukumu. Ukiwawekea utaratibu tofauti wa upatikanaji wao, unatengeneza madaraja ndani ya tume. Kwa pendekezo letu, waheshimiwa wabunge, ni kuboresha kile kifungu na kwa kuongeza kifungu 10 kifungu kidogo cha pili kiseme: katika kutekeleza mamlaka yake kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza, Rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina matatu yaliyopendekezwa na kamati ya usaili ili kushika nafasi hizo. Kwa hii itawezesha mwenyekiti na makamu wote na makamishna wengine waingie kwenye ile kamati ya usaili. Kifungu cha pili ambacho nitakutolea maoni kabla ya kumkaribisha mwenzangu ni kwenye kamati ya usaili. Kamati ya usaili ni kamati muhimu sana, na hapa tuna maoni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kifungu cha 9(3) ambacho kinamfanya katibu mkurugenzi wa tume kuwa katibu wa kamati ya usaili. Sasa mkurugenzi wa tume anapendekezwa na tume kwa rais. Kwa mabosi wake wanaompendekeza kwa rais ili awe mkurugenzi wa tume, yeye anashiriki kwenye usaili. Tunadhani kwamba hili ni tatizo na pia ni conflict of interest. Kwa ushauri wetu ni kwamba katibu wa kamati ya usaili asiwe mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Tuna options kadhaa. Tunaweza tukamchukua katibu wa bunge kuwa katibu wa kamati ya usaili, au katibu wa tume ya mahakama kwa tume ya utumishi wa mahakama kuwa katibu wa kamati ya usaili, au katibu wa tume ya haki za binadamu. Wote hizo zote ni state institutions, hakutakuwa na tatizo lolote lile, ila katibu wa mkurugenzi wa uchaguzi asiwe katibu wa kamati ya usaili. Na kifungu kingine hapo hapo ni kifungu cha 9(1). Mchakato wa uchaguzi ni mchakato wa trust. Wateule wote wale wanaoteua wanaofanya usaili, hakuna uwakilishi wa wadau muhimu wa uchaguzi ambao ni vyama vya siasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kiongezwe kifungu katika kifungu cha 9(1) ili kuwa na uwakilishi wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, kwenye kamati ya usaili ambao wanatokana na vyama vya siasa na hasa vyama vyenye uwakilishi bungeni. Kwa tuongeze 9(1) e katika kifungu kile. Eneo la tatu ni eneo la wasimamizi wa uchaguzi. Hili naamini kwamba mmepata maoni mengi sana na mmesikia hoja nyingi sana, kifungu cha 6(1), 2 na kuendelea. Maoni yetu sisi ni kwamba kama nilivyosema hapo juu, uchaguzi ni mchakato wa kuaminiana, ni trust. Na mnafahamu kwamba swala la wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi limeanza kuleta maneno hivi karibuni. Huko kabla hapakuwa na malalamiko yoyote. Wakurugenzi wa halmashauri zetu wamekuwa wasimamizi wa uchaguzi mwaka 2000, hapakuwa na maneno. Mwaka 2005 hapakuwa na maneno. Mwaka 2010 hapakuwa na maneno. Mwaka 2015 hapakuwa na maneno. Pale tu ilipoanza swala la kuteua Watu ambao wameshiriki kwenye uchaguzi au watu ambao wanaonekana kwa uwazi kuwa ni wanasiasa kuwa wakurugenzi wa uchaguzi, ndio maneno haya yakawa yameanza. Kwa pendekezo letu sisi ni kwamba tusitaje vyeo, tuweke sifa za wakurugenzi wa uchaguzi, halafu tume iteue wale wakurugenzi wa uchaguzi, na hii itatatua tatizo kubwa sana. Eneo la mwisho ili nimwachie Mvula na ngosogee makengele ya kwanza imeshalia, ni eneo la ruzuku kwa vyama vya siasa ambao ni ibara ni section 16 ya mabadiliko ambayo yamekuja hapa. Sisi tunapendekeza kwamba lile pendekezo la kikosi kazi la kutenga sehemu ndogo ya ruzuku kwa ajili ya kugawa kwa vyama ambavyo vimekidhi masharti lichukuliwe, kwamba itengwe 10% ya bajeti ya ruzuku igawanywe kwa vyama vyote kulingana na masharti ambayo yamewekwa, na tuweke na masharti pia ya kuhamasisha masuala ya usawa wa kijinsia na kadhalika. For consideration inaonyesha namna gani mlivyo na dhamira njema kwenye miswada hii. Asanteni sana. Sasa mimi nitaongea mambo mawili tu alafu mwenzangu ndugu Mvula na bahati nzuri ndugu Bonifasia naye amefika, watakamilisha mengine. La kwanza ni lile niloishia, lile la ruzuku, ambalo ni jambo ambalo limezungumzwa sana, waheshimiwa wajumbe. Kama mnafahamu, hivi sasa vyama vya siasa vinapata ruzuku kutoka serikalini kulingana na matokeo ya kura za wabunge na idadi ya wabunge na vile vile idadi ya madiwani. Kwa maana hiyo, hii inasababisha vyama ambavyo vinapata ruzuku viwe vichache sana. Sharti hili ni muhimu kwa sababu ni lazima vyama viwe responsible, lakini pia haitoi mazingira ya vyama kukua. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kile kifungu cha kwenye miswada wenu mtaona kifungu cha 17 ambacho kina amend kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa. Ile amendment iandikwe upya. Iandikwe kwa kuweka masharti mapya ya namna ya kugawa ruzuku. Kwa hiyo katika 100% ya ruzuku, ya bajeti ya ruzuku, 10% itengwe kwa ajili ya kugaiwa kwa vyama vyote kwa usawa, lakini vyama hivyo viwe vimetimiza masharti ambayo naomba nitaje moja baada ya moja hapa. Kwanza, chama kiwe na usajili kamili. Pili, chama kiwe kimefanyiwa uhakiki na msajili wa vyama vya siasa na kuthibitishwa kwamba kinakidhi vigezo vya usajili kamili. Tatu, chama kiwe kimeshiriki uchaguzi mkuu angalau mara mbili tangu kupata usajili kamili. Hii inaua ile dhana ya kwamba watu wataanzisha vyama, kutakuwa na vyama utitiri vipewe ruzuku, kwa sababu ukishaweka sharti la kuwa wameshiriki kwenye uchaguzi tayari unapunguza uwezekano huo wa kuwa na utitiri wa vyama. Halafu nne, katika mwaka wa fedha uliotangulia mwaka huo ambao unashughulikiwa, chama kisiwe kimepata hati isiyoridhisha, yani hati chafu kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali. Kwa hiki kitaimarisha vyama kuweka mahesabu yao vizuri, kwamba chama kisipotunza hesabu zake vizuri hakitapata ruzuku. Na mwisho, theluthi ya wajumbe kwenye vikao vya maamuzi vya chama husika, kamati kuu, halmashauri kuu au baraza kuu kutegemea na chama, mkutano mkuu na viongozi wake wa kitaifa wawe ni wanawake angalau. Hii itaimarisha ushiriki wa wanawake katika shughuli za kisiasa, na jambo hili litasaidia sana kuimarisha vyama vya siasa na litawezesha vyama viweze kupata uwezo wa kufanya shughuli zao. La lingine ambalo ningependa kuliongeza ni ibara ya 85(5) ya mswada na ibara ya 102(1)(e). Ya 85(5) inampa mamlaka msimamizi wa kituo Kumuondoa mtu yoyote kwenye kituo cha kupigia kura na kuhesabia kura. Hii madhara yake, waheshimiwa wabunge, na nyinyi mnafahamu, mmeshiriki kwenye uchaguzi, ni kwamba ukisema mtu yoyote, manake hata mawakala wa vyama ambao wanalinda kura za wagombea au za vyama wanaweza wakaondolewa na msimamizi wa uchaguzi. Kwa nilikuwa naomba hili liandikwe vizuri kulinda mawakala, ili kama nilivyosema hapo mwanzo, uchaguzi ni process ya kuaminiana, ni trust. Ukimpa mamlaka haya msimamizi wa kituo, vituo vingi vitakuwa vina mawakala na nyinyi ni mashahidi wa mambo haya. Na ile 102(1)(e) fomu za matokeo. Mswada unampa mamlaka msimamizi wa uchaguzi kutotoa fomu za matokeo. Sasa inakuwa haina maana na wakala, kura zimehesabiwa, zimesaini, halafu fomu za matokeo hampewi. Nadhani hiki, waheshimiwa wabunge, mngelinda hiyo haki ya wagombea na vyama kupata fomu za matokeo. Na la mwisho kabla ya kumuita Wakili Mvula ni hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Faida kubwa ya miswada hii, na ndio maana tukasema kwamba kamati ina dhima kubwa sana, ni kwamba kwa mara ya kwanza tumeunganisha sheria za uchaguzi za nchi yetu kuwa na sheria moja. Sheria ya uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na sasa uchaguzi wa madiwani tumeifanya kuwa kwenye sheria moja. Lakini tumeacha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunafahamu kwamba tukisema kwenye sheria sasa uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa chini ya tume, inawezekana maandalizi ya kuhamisha kutoka TAMISEMI kwenda tume sasa yakawa ni magumu. Lakini tusitazame mwaka huu, sheria hii itadumu zaidi. Tuweke kwamba tume ya uchaguzi itasimamia chaguzi zote kwa sheria ya uchaguzi serikali za mitaa tuiunganishe hapa, lakini kwa sababu kuna mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tuweke mpito namna gani ambavyo TAMISEMI na tume kwa mwaka 2024 itashughulika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa automatically utakuwa na sheria ambayo chaguzi zitakazofuata baadaye zote zitakuwa chini ya tume na tutakuwa tumejenga uwezo mzuri. Tusijilimit kwa sababu ya kuangalia muda wa sasa. Tutengeneze sheria ambayo itakuja huko na baadaye. Nilikuwa naomba ili mlitazame kwa uzito mkubwa sana waheshimiwa wabunge, ili tukamilishe hii process ya mageuzi kwamba tuna sheria moja inayohusiana na chaguzi zote. Baada ya maelezo haya sasa namuomba Wakili Mvula amalizie yale maeneo ambayo tuliacha, na ninapenda kuwashukuru sana sana mwenyekiti na kamati yako kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya, na naamini tutaweza kupata miswada mizuri ambayo itaboresha mazingira yetu ya uchaguzi. Asanteni sana.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.